Shetani hataki astaki, mizimu itaki staki. Leo nitapokea raha. Haleluya, haleluya, haleluya! Hey, yaani wengine hajafika hapa. Wewe ilikuwepo mashtaka juu yako. Sasa acha nikimbie, sababu leo sitaki kutumia muda sana kuongeongea. Natamani nitumie muda sana kupiga piga ngumi kidogo. Tutapiga ngumi kidogo. Eh? Tutapiga, sisi ni washindi. Ukisha kwenye timu ya ushindi utapata tena mnyonge. Eh? Yaani tunatembea kibabe tu. Tunatembea kinini? Kibabe. Kama wewe mama na wewe simama tuone. Haleluya. Oh mchawi, oh mganga, oh sijui mazingaombe. Simama tukuone. Tutajua nani mshindi. Eh? Sasa kwa nini Yesu amefanya mambo hayo? Acha nianze kusema na mtu mmoja. Zambi, zambi, zambi. Wewe hauwezi ukajua zambi ni kitu gani. Lakini zambi, mwanadamu alipoanguka katika zambi, akapoteza na nafasi yake. Zambi ilipoingia ikampa shetani uhalali wa kumiliki kila kitu. Nashukuru Mungu, kule kwenye group kuna mada fulani nilikuwa naendelea kule, wengine tumejibu kule, na mimi naikumbuka sasa hiyo nini mada hapa, lakini acha tu ni nini niendelee kuongea. Sasa dhambi ikamfanya mwanadamu akapoteza mamlaka aliyokuwa nayo, na huyu mwanadamu utofauti wa yeye kutawala akatawaliwa. Hebu usikubali mtu akusemeshe hizo nini dakika. Yaani wewe ukiona chochote cha kusumbua ni ile hata uame upande mwingine. Kwa sababu gani? Hapo ndipo pana shida. Dhambi ilipoingia, mahala palipo na dhambi, shetani ana uhalali wa kufanya chochote anachokitaka. Sasa hiyo dhambi ikamfanya mwanadamu awe chini ya mamlaka ya shetani. Mwingine anaweza kuuliza, hivi dhambi ni kitu gani? Leo watu wengi wanafikiria kwamba dhambi ni uzinzi, ni wizi, ni uongo, lakini hiyo sio dhambi. Dhambi ni uasi. Naanza, dhambi ni uasi. Na uasi unaanza na ubinafsi. Narudia tena, dhambi ni uasi. Na uasi unaanza na ubinafsi, ule umimi. Umimi. Utasoma kwenye kile kitabu cha Isaya 14 kuanzia ule mstari wa 13 hadi 17. Utaona namna gani ambavyo dhambi ilianza. Shetani aliingiliwa ndani na akatamani kuwa kama Mungu. Hakuridhika na nafasi yake. Kwa hiyo akaanzisha uasi, ambao nimesema kwamba dhambi ni uasi, na uasi unatokana na ubinafsi, na uasi pia ni matokeo ya kutokutii. Mtu asipotii anaitwa nani? Mwasi. Na hapo sasa mtu anapokuwa sio mtiifu kwa neno la Mungu, kwa mamlaka iliyopo, kwa uongozi uliopo, lazima huyo mtu nafsi yake itaingia kwenye matatizo. Hebu naomba unielewe vizuri, sababu hapo ndipo chanzo cha mateso ya wanadamu. Leo ndoa za wengi hazina amani.
Kwa sababu tu uasi.
Ndio.
Jamani, mpige mchungaji nini makofi. Tena wakati mwingine ni ya watu waliokoka.
Ndio.
Hakuna utii, uasi. Matokeo vurugo tunayoyaona yote ulimwenguni, katika jamii, kusumbuana, mara kuuana, kuchukiana, kuinukiana, haya yote ni matokeo ya dhambi.
Ndio.
Unapoona mtu anamchukia mwenzie, mwingine hata anatafuta sumu, mwingine anatafuta hata kisu, mwingine anapanda anajinyonga, hizo ni ishara ya kwamba kuna tatizo. Na hilo tatizo likiwepo, shetani ana nguvu ya kufanya chochote. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Sijui kama kuna mtu hapa ambaye anaweza kuwa haelewi dhambi hapa. Yuko mtu ambaye haelewi dhambi tena hapa? Hata wale ambao hawajaamini, wale ambao hawajaamini, ukimsikia anaomba sorry, ujue dhamiri inafanyaje?
Mm. Inamhukumu.
Hata kama anasema oh, Mungu hayupo.
Mm.
Sababu kuna wengine ambao akisha kulewa konyagi,
Mm.
akisha kulewa bange, anasema kwamba Mungu hayupo, ili asiwe na nini na hatia ndani. Hivi tu wewe mtoto mdogo umezaliwa, mtoto mdogo unakuja kukuta nini jengo kama hili, baadaye useme kwamba hakukuwa mtu aliyejenga hiyo jengo. Una akili kweli?
Hauna bange hiyo.
Kama sio bange. Yaani wewe umekuja, umekuta mito, umekuta ardhi, umekuta wanyama, unakuta yani matunda, unakuta kila kitu kipo, baadaye useme kwamba hakuna aliyevifanya.
Aposta.
Kama sio konyagi sasa ni kitu gani hicho?
Kweli hapo.
Sasa wewe kila kitu kipo.
Eh.
Hata huyu ambaye unaanza kumtongoza, kumpenda, hujamuumba wewe. Mungu atusaidie sana. Sasa mbona mtu anaongea, oh Mungu hayupo. Wewe acha bange yako. Kuna wasome kuliko wewe. Waliosema tu lakini mwishoni wakafanyaje? Wakakubali.
Ah,
Sasa haya yote ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Dhambi. Yaani dhambi hata kwenye maisha ya mtu. Kama kweli wewe uliwahi kuishi kwenye maisha ya dhambi, ni maisha ambayo huna amani.
kweli kabisa.
Yaani anaharibu yaani
Sio kweli.
kati ya roho na mwili vinavutana. Mwili unakwambia siwezi tena kunywa, lakini unaendelea kunywa. Mungu akubariki sana.
Sio kweli.
Yaani kati ya mwili na nafsi, yaani roho yako na mwili wako vinavutana.
Eh.
Dhambi. Katika dhambi, ndugu zangu, hakuna furaha.
Kweli.
Haya yote yanaendelea. Unakutana mume anachepuka, mke na yeye anachepuka huko, hata kama yuko anaenda kule, lakini dhamiri ndani anafanyaje?
Na mhukumu.
Na ndio maana wanafanya kwa uficho.
Ndio.
Sasa dhambi ilivuruga amani, dhambi inaondoa furaha, dhambi yani inaharibu kila kitu, kila kitu.
Kweli.
Mara palipo.